Kwamba watu wanaofikiria mambo yanaminywa ama mambo yanakiuka misingi kusema hapana, mimi sikubaliani. Kwa hiyo namna gani kuonyesha kutokubaliana?
Sasa ukatumia message Dodoma,
Mmoja anaweza kusema humo ndani ya chama, jamani, katika mimi wekeni, semeni mimi nilikataa, nilipinga.
anawaambia watoke wapande mabasi waondoke. Sasa hizi ananipigia tena simu ananiuliza Dodoma umefika Chai? Sasa nikatuma message, yeye ni mwenyekiti wa Friends of Mawazo Taifa, anawaamuru watoke wapande mabasi waondoke.
Lakini katika mazingira yetu ambapo watu hawajali sana na wathamini sana demokrasia, wengine wanatumia uhuru wao wa kutofautiana
Sasa hivi tena ananitumia message, vipi Dodoma, alafu ananipigia. Hmm?
kwa kutoka nje. Sasa na hii yote inategemea nini? Jinsi kikao kinavyoendeshwa. Kama kinaendeshwa vizuri, hamfiki hapo.
Nitumie pia mjumbe
Sasa na inaashiria mambo mengine, kwa sababu lakini tunakwenda kwenye NEC pale, sababu kamati kuu inapeleka mapendekezo, lakini kuna uwezekano mkubwa sana
hiyo safari yako itapita, si kama itakuwa iko.
kwamba baadhi ya wajumbe wakatofautiana na watu. Sasa itategemea namna gani swala hilo linakabiliwa. Bila ya hekima, kuna hatari ya kutofautiana kwa ambako kunaweza kutuletea matatizo makubwa ndani ya chama chetu.
Kwa kauli hiyo, na wananchi wengi wana wasiwasi huenda ndani ya CCM kuna mpasuko au ukatokea mpasuko. Wewe unaliona hilo?
Hilo mimi naliona, na ndio maana nimejaribu kutoa maelezo hadharani na kutahadharisha kwamba tukienda kichwa kichwa hatufiki tunakotaka kufika. Kwa sababu jambo nimelisisitiza na nikamkoti mzee Abeid Amani Karume aliposema wakati wa uhai wake, alisema nchi hii ni yetu wote, na hilo linabeba mambo makubwa sana kwa nchi. Kwa hiyo anayepewa madaraka ya nchi ajue hilo wakati wote, hii nchi si yake, nchi ya Tanzania wote. Na nikarudia nikasema kwa upande wa chama ni hivyo hivyo, chama hiki ni chetu wote, lakini ikitokea mtu ama kikundi wakafikiria hiki ni mali yao, inaashiria mkabala ambao ni hasi, na hatutaki chama chetu kifike hapo, kwa sababu chama hiki kina historia ndefu na kimefanya mambo makubwa na kinaweza kuendelea kufanya mambo makubwa kama tuna uongozi bora. Lakini tukifanya utani tukafikiria maoni ya watu si chochote, maoni ya wanachama si chochote, maoni ni yale ya wale wanaokutana katika vikundi vidogo vidogo, majopo. Hatuwezi kufanikiwa. Na hatua ya kwanza itakuwa kumweka mgombea ambaye hakubaliki ndani ya chama na nje ya chama. Kwamba tukiwauzi wanachama wetu na kuwauzi wananchi kwa kisingizio chochote kile, tumeamua sisi tunaofanya hivyo, tumeamua kukizamisha chama chetu na kuleta vurugu katika nchi.
Nakushukuru sana Mzee Kingunge, asante sana.
Ni mwenzangu Charles Hilary akiwa amefanya mazungumzo na Kingunge Ngombale Mwiru, mmoja ya wanachama wa miaka mingi na wakongwe sana, ndio wazee hasa wa Chama cha Mapinduzi.
Let's just say the timing isn't exactly perfect.
Unasikia kilichotokea kule Ukumbini?
I'm pregnant, we'll just have to live with it.
Walipiga kelele sana.
Mchana huu mambo yakoje, ili uweze kuyashuhudia. Tunakupa picha kamili ya hasa nini
Kama una watu wake na amekaa kwa nini usipige kelele? Lazima upige kelele ni kawaida kwa maana
Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma, wajumbe wakiwa wanatoka mmoja baada ya mwingine, hii ikiashiria wazi kwamba kuna
Ah, tano bora ameshatoka.
Weka sauti tusikie. Weka sauti.
Ah?
Nakusikia.
Ngoja kuna kitu narusha live kutoka Dodoma.
Jana.
Hiyo sasa hivi?
Jana.
Ah, hiyo jana.
Kwa nini sasa mle leo live wasio wanalitoa naweka recording sawa wakifanya hivi?
Ipi? Nishampa huyo hapa taarifa tu namtolea hapa. Sasa nitakuwa nenda kaedit kwa sababu zile sehemu za maswali zitakuwa na
Hiyo shida yako ndio chini simu yako sio. Ndio sio sio.
Muulizeni ana nini?
Piga kusema
Amesema kuna aelezea kinachoendelea huko.
Mweleka lazima simu. Sio corona. ITV amerusha hicho cha watu walikuwa naimba.
Si ndio wamerekodiwa. Wamerekodi.
So waliitwa waandishi wa habari wakapiga picha na wakazirekodi na hiyo.
Si ndio wakatolewa tena.
Nini Lowassa zamani hii mwaka 65? Ah, 95 ni bwana. Ndio ile 95 walipokuwa na Kikwete. Sasa eti hao. Eti kwamba ilikuwa mwaka 95 na Lowassa. Mwaka 95 Lowassa alikuwa na Kikwete.
Tukamrushia hapa.
Sasa
Kwa hiyo inabidi tuzirudishe
Ronald, kuna issue?
Hizi zile ambazo tulileta. Zipo.
Ikiwa
Sasa sikia. Usitaje swala la media zingine kwamba walikuwa wanarusha live, utazungumzia wewe kama wewe.
Ah, si nilikuwa naona huyo na
Simu yako na dakika nyingi. Simu yako na dakika nyingi.
Kwa nini msiweke simu vocha na mnapewa hela za vocha?
umesikia Baraka?
Wekeni basi.
Ili kushusha pressure za wafuasi wa Lowassa kwenda kwenye mkutano mkuu wa saa 8 ni lazima Membe akatwe.
Ili iwe neutral.
Yaani hiyo
Nasema sikulete mimi natakiwa ninunulie kifurushi kutoka nje ya nchi. Haina mkopo.
kwa hiyo ina maana wakimtoa Membe mambo yamebalance. Ambayo ni kitu kidogo hicho.
Eh.
Kumtoa Membe si kitu kidogo sana.
Ulikuwa lazima hapo.
Mambo ni mazuri kabisa, ni matangazo ya moja kwa moja ya mchakato wa kumpata mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, leo ikiwa ni tano bora. Baada ya tano bora sasa ni tatu bora leo. Ali Shemdoe ni tatu bora.
Ndio, ni tatu bora baada ya tano bora.
Baada ya tano bora, na tuwakumbushe tu wasikilizaji wetu kwamba tano bora ni Bernard Membe, John Pombe Magufuli, Asha Rose Migiro, January Makamba, Amina Salim. Mwenzetu Ronald Msosonye yuko pale Dodoma ambapo anatufahamisha kwamba kikao cha halmashauri kuu wajumbe wameingia ndani, lakini kuna kutokuelewana pale ndani. Wajumbe takriban 390 walikuwa wanapaswa kuwepo pale. Tumsikilize Ronald Msosonye tujue kuna nini ambacho endelea kwa sasa. Ronald, hem tuambie kuna nini kinachoendelea kwa sasa?
Ronald Msosonyo, tunaambiwa kwamba baada ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuingia kwenye ndani ya ukumbi huo wa White House hapo Dodoma, kwa hiyo kwa sasa wajumbe wanapumzika kunywa chai, na baada ya muda gani watarudi ndani tena, na hii inaonekana na tunavyozungumza hivi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Jakaya Mrisho Kikwete ameelekea wapi yeye? Kwa hiyo bado hakieleweki hapo baada ya tano bora kutangazwa. Na kusikia Ronald Msosonyo, Shemdoe anakusikiliza hapa pia. Ronald Msosonyo, msogee kwenye haya maandamano tujue ni wakina nani wanaandamana hapo, ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi ama ni watu gani wanaandamana hapo Dodoma kwa sasa, ili tuweze kufahamu kinachoendelea.
Ni Ronald Msosonyo huyo akiwa pale Dodoma. Ali Shamdoe umemsikia Ronald Msosonyo hapa akiwa anasema kuna hali ya sintofahamu. Wajumbe wametoka kwa mapumziko, lakini Rais Jakaya Mrisho Kikwete bado yuko ndani kwenye ukumbi kule na watu wachache kule, kuna mambo wanajadiliana kuhusiana na tano bora.
Naam, Dionis Moyo, katika mtazamo wa hali ya kawaida sana wa kisiasa, ni kweli makundi makubwa yalikuwa mawili, ya Mheshimiwa Edward Lowassa, Mheshimiwa Bernard Membe. Sasa kama kundi la Lowassa limekaa nje, basi la Membe likaa nje. Na mapema nilizungumza tu kama utani hapa nikizungumza na Baraka Sunga, lakini hiyo ndiyo hali na hiyo ndiyo demokrasia, hiyo ndiyo siasa ya mtu kutaka kuonyesha hisia zako, kwamba unafikiria nini, unawaza nini, lakini mwisho wa siku ninaamini kwamba mambo yote yatakwenda salama na hatimaye nchi itaendelea kubaki kuwa salama.
Tupate tangazo kutoka studio, alafu tutasoma ujumbe mfupi wa maneno hapa. Fidelis Elias Mango wa Karatu Arusha anatangaza kifo cha ndugu yake aitwaye Awe Akweso kilichotokea jana tarehe 10 mwezi wa 7 2015 nyumbani kwake Karatu. Mipango ya mazishi itafanyika huko nyumbani kwao Karatu. Habari ziwafikia watoto wa marehemu John Awe na Masi Awe popote pale walipo, ukoo wote wa Lori pamoja na ndugu jamaa na marafiki popote pale walipo. Basi tunarudi tena hapa studio. Ali Shamdoe, waliohusika kupata haya majina matano na ambao wamehusika kujitokeza hadharani kupinga ni kwanza, waliohusika ni Jakaya Mrisho Kikwete, Dr.
Naam, ndio nisema. Ndio. Ndio.
Ali Mohamed Shein, Philip Mangula, Abdurahmani Kinana, Dr. Mohamed Gharib Bilal
Alikuwa mgombea, alikuwa hayupo.
alikuwa mgombea naye alikuwa hajashiriki. Mizengo Pinda alikuwa kwenye kamati lakini naye hakushiriki.
Ndio.
Balozi Seif Ali Abdi ameshiriki, Anne Makinda, Hadija Abdu, Pando Amiri Kificho alikuwepo, Rajab Luhavi, Vuai Ali Vuai, Nape Nnauye, Mohamed Seif Hatib, Zakia Meghji, Asha Rose Migiro ni mjumbe lakini hakushiriki kwa sababu na yeye alikuwa anagombea.
Ni mgombea.
Mwingine ni Sofia Simba ambaye amepinga matokeo haya ya tano bora. Sofia Simba. Sadifa Juma Hamisi, Abdalla Bulembo, Jenista Mhagama, William Lukuvi, Stephen Wasira, Dr. Emmanuel Nchimbi amepinga matokeo haya.
Wazi wazi.
Waziwazi kabisa amepinga mbele ya waandishi wa habari. Dr. Pindi Chana yeye akizungumza na waandishi wa habari amesema inshallah tuombe Mungu tupate tatu bora. Jerry Silaa Adam Kibisa amepinga. Amepinga haya matokeo ya tano bora.
Ndio.
Shamsi Vuai Nahodha, Hussein Mwinyi, Maua Daftari, Samia Suluhu Hassan, Dr. Salim Ahmed Salim, Profesa Makame Mbarawa. Hawa ndio wajumbe. Mjumbe Profesa Anna Tibaijuka yeye amesimamishwa kutokana na kashfa ya escrow. Salim Awadhi yeye amefariki dunia, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Leo hakuwepo kwenye hili sakata ile ambalo linaendelea huko Dodoma. Haya. Basi twende studio kwanza kwa burudani ya muziki, alafu tutaangalia kule Dodoma kuna nini, ili tuweze kufahamu kule Dodoma kuna nini, kwa sababu mkutano wa wajumbe wa halmashauri kuu na matatu.
Tunategemea hatua nyingine. Hili ni la msingi sana.
Wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wameyapokeaje majina haya matano?
Majina hayo bado hayajawasilishwa, ndio maana nasema tukisharudi sasa, ajenda inayofuata ni hiyo.
Anasemaje Ronald?
Kwa sasa bado hayajawasilishwa kwa halmashauri ya taifa.
Kwa hiyo uwezekano wa kukesha na
Ulienda kutoka, umetoka.
Si wameahirisha baada ya kujadili ajenda nne bado moja.
kulala humu leo
Siwezi kusema tutakesha, kwa sababu inawezekana mambo yakiisha mapema tukarudi na hapa tukaondoka mapema. Kwa mujibu wa ratiba yetu inatakiwa mkutano mkuu uishe leo. Kwa hiyo ikitokea vinginevyo utasogezwa na watu watapewa taarifa.
Yaani pale umesikia boss?
Tunachosema shida, changamoto tulionayo ni kwamba kikao kimoja
Sauti ya headphone. Sauti ya headphone. Hiyo sauti ya headphone.
Chomoe.
kinategemeana kuisha kwa kikao kinachoanza.
Punguza tu sauti.
huenda kuna mvutano wowote baada ya majina haya kutolewa katika miongoni mwa wajumbe
Yaani pale kundi la
Ongea taratibu Shemdoe.
wa halmashauri kuu kikao kitakapoanza kujadili haya majina?
Sitaki kutoa kuwa mtabiri na mambo ya siasa haya, tusubiri wakati ukifika tuta nini, lakini kwa mfano ni labda itakuwa faida tu, kwa sababu ni jambo la kawaida katika mambo haya, wakati mnajadili jambo na ni afya, mkabishana kidogo, lakini mwisho wa siku mnakubaliana.
Nakushukuru sana Nape, naona hata macho yako mekundu kwamba hukupata usingizi vizuri kwa sababu ya kukesha katika vikao hivi, na mmemwona akipita hapa anarudi tena kule White House katika mkutano wa halmashauri kuu ya taifa ambao unaendelea hapo, ndipo watakapotoka na majina matatu kati ya yale matano ambayo kamati kuu imeyapendekeza. Kwa hiyo tusubiri, alafu wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndio watakaoamua jina moja. Hayo yote sisi tunasubiri, na tukiyapata basi hapa Azam TV tutakujuza hapo ulipo unapoendelea kutuangalia kwa wakati huu.
Wao wako Dodoma.
Ni hayo kwa sasa, Ivona.
Satellite unaona inavyocherasha.
Hata huyo Ivona amechelewa.
Asante sana Charles Hilary. Ndani ya ukumbi wa Chama cha Mapinduzi alikuwa akizungumza na katibu uenezi Nape Nnauye mara
Lakini kule imeandikwa wanaweka nani hapo chini.
Kwa sasa amesemaje taarifa ya mwisho?
baada ya kushuka kwenye makao makuu ya chama kule, akija kuangalia mambo hapo yamekaaje kaaje, kama ambavyo amesema
Taarifa mwisho anasema kwamba kuna maandamano yanafanyika kule, lakini polisi wamefanikiwa kuyadhibiti.
Si kile kikundi cha Lowassa kinamkataa Membe.
kwamba ratiba kama ilivyo hivi sasa inaendelea hivyo, lakini hatarajii kama kuna mambo mengine yanaweza kubadilika.
Mimi nitegemea hiyo hali lazima iwepo. Baraka sikwambia asubuhi. Hali ya hiyo lazima huwezi kuikwepa.
Akibadilika basi ni swala
Ndio siasa.
Huwezi
Siasa.
lingine.
kuikwepa.
Kwa sababu tungeandika nini kama wangepisha tu
Kwa hivyo basi tunakurudisha kwenye yale matangazo yetu
Ndio hivyo.
mtu mmoja, lakini inaleta angalau hamasa.
kukukumbusha nini hasa kimejiri kutoka hapa Dodoma ambapo pia majira ya 4 usiku leo asubuhi mpaka hata
Alafu kwa issue nyeti namna hiyo ya urais na watu wengi waliojitokeza na watu wapite kirahisi rahisi tu.
Sio rahisi.
mchana kabla ya muda huu.
Vitu expected kabisa.
Ndio hivyo.
Cha msingi busara itumike, amani salama.
Makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, upande huu wa jengo jeupe White House, ukumbi ambao mara zote umekuwa ukifanyika mikutano nyeti, mkutano wa kamati kuu na ule wa halmashauri kuu.
Kuna kamera wanatangaza Charles
Ulinzi umeimarishwa madhubuti kwa ajili ya
Anarudia.
kamera
kulinda viongozi, lakini pia kuhakikisha usalama na amani vinaendelea kutamalaki katika eneo hili.
Eh,
Huu ni ukumbi wenyewe wa White House, bado ni kimya kwa kiwango kikubwa kabisa asubuhi ya saa hizi,
kuna maandamano bado?
Anasema
na hapa mmoja mmoja watakuwa wakijitokeza na kuingia ndani, wanakaguliwa na kuingia kwa ajili ya kuanza kuhudhuria mkutano huu wa halmashauri kuu, mkutano ambao una wajumbe kiasi ya 300, kumradhi, mkutano ambao una wajumbe kiasi ya 390 hivi ambao watakuja kwa ajili ya maamuzi ya majina matano ambayo yametolewa kutoka kwenye kamati kuu iliyoketi usiku wa jana, ama niseme usiku wa kuamkia hivi leo.
Bado kuna maandamano.
Na taratibu wakifika na hali ya usalama ndio kama hivi, mmoja mmoja unakaguliwa ili kuhakikisha kwamba huingii na chochote ambacho kinaweza kuwa ni cha madhara. Huu ni utaratibu wa kawaida katika siku zote za hapa, lakini leo ukaguzi umeongeza nguvu ama umetiliwa mkazo sana.
Sasa kuna nyingine ya sasa hivi
Imejaa hii.
Naibu waziri wa mambo ya nje naye anawasili hapa, lakini naye anaambiwa utashuka hapa nje, ndani magari hayaruhusiwi
imejaa.
na hiyo ni
Rais?
kabisa kuingia.
recorded. Ni recorded.
Yote hii ni katika kudhibiti usalama, lakini utitiri ama wingi wa magari ndani ya eneo hili la White House
Naibu waziri wa nini?
Si Membe wakati
ama ukumbi
Nishati na
ameingia.
mweupe.
madini.
Ah, sio mimi.
Na wakati huu kama unavyoweza kushuhudia
Madini na nishati.
Si alisema naibu waziri wa mambo ya nje.
mwenyewe, eneo hili lote limetapakaa kijani na njano.
Sasa gari inanionyesha jamaa.
Mm.
Hii ni rangi rasmi ya bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM. Wafanya biashara wa nguo, fulana, t-shirt hizo, mashati na hata magauni yaliyoshonwa vizuri na kudariziwa kwa ajili ya mapambo tu, lakini yote haya yakiwa ni kwa ajili ya wajumbe wa mkutano mkuu, mkutano ule wa halmashauri kuu, lakini na mwingine yote, hata mashabiki na wanachama wa chama hiki. Kwa hakika hali hii vile ilivyo ni kwa sababu tu kila mmoja anatamani ajue, si tu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wananchi kwa ujumla wao wanatamani kufahamu hasa nani mwisho wa yote haya. Panda shuka, fanya inavyowezekana, lakini lazima mmoja atapatikana atakayebeba bendera ya Oktoba 25 mwaka huu, si mbali sana. Na baada ya hapa vyama vingine navyo vitaendelea kutafuta mgombea wao mmoja mmoja, ikiwa ni wale wa umoja wa katiba wananchi UKAWA nao kila mmoja kwa namna yake, lakini nguvu kubwa na msukumo wa Watanzania wengi wanataka kufahamu nani atawakilisha kutoka bendera ya kijani na njano Chama cha Mapinduzi CCM.
Naona simu yako sio ilipata shida, chaji iliisha nini? Tukawa tunakupigia tunaona kama ipatikani, tunashangaa. Ah. Vipi? Wametoka nje nasikia. Haya basi sawa, poa, endelea.
Demokrasia ni kuanzia moja mpaka mwisho. Demokrasia ni hivi. Kwenye magazeti kama unavyoona, ubao huu umetapakaa magazeti mengi na mengine yenye habari za leo, mengine na habari ambazo kidogo zimepita pita nyuma, lakini kila mmoja ana lake analolizungumza, kila mmoja na fikra zake, pamoja na kwamba bado hapajatangazwa jina rasmi ama majina rasmi kutoka kwenye mdomo wenyewe wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa leo Mwananchi. Katuni kabisa leo ndio kwa
Yote hayo ni yale ambayo yamekuwa yanaelezwa elezwa, yanaweza kuwa kweli, lakini
Mwananchi imeonekana sana.